Na wanafunzi wake na wakaenda kwa mlima, lakini Yesu akaona mwili huu wa mauti una tabia ya kuzembea. And the Bible say he went a stone throw, maana alijua what is almost to come upon him. Alijua, na alipojua sasa akajitenga na akasema, wacha sasa ning'ang'ane na ili jambo liko mbele yangu, wacha ning'ang'ane na jambo hili liko mbele yangu. Na Biblia inasema he went a stone throw, na akadunga magoti na akaanza kuomba. Mimi namshukuru Mungu maana jasho langu linatoka ni jasho nzuri. Lakini Biblia inasema huyu mwana wa Mungu alipokuwa pale alijua sasa anaenda kubeba msalaba. Alijua kwamba kuna msumari itatokomea. Alijua kuna mkuki unakuja. Lakini katika hali hiyo Yesu alienda a stone throw na akaomba na akaomba na akaomba in Gethsemane. Gethsemane, it is a place of surrender. Mahali unafika unasema sasa hapa, maana kile kilicho mbele yangu mimi kama Yesu hakiwezi kuniondokea. Yaani Gethsemane, a place of surrender. Hapa Yesu akaomba, akaomba, akaomba na akarudi kuangalia kama amekuwa supported na hawa watu wake, only to find them wakilala na kung'orota. Yesu akaambia, amkeni. Hakuambia amkeni muombe. Hamwezi kuomba pamoja na sali moja. Akamwambia amkeni basi muombe, maana kuna hatari ya kuingia majaribuni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alijua kile kilicho mbele yake. Na wewe na mimi tunapojua yale yaliyo mbele yetu tunafanya namna gani? Do we surrender to our Lord? Tuombe Mungu atusaidie. Hata kama kuna kitu ambacho kiko mbele yako, hata kama ni kizito namna gani, Yesu aling'ang'ana, akang'ang'ana in the place of surrender, malaika wakashuka na wakamtia nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Chochote kile kiko mbele yako na chochote, hatutazami kile kilicho nyuma, maana kile kilicho nyuma kama kitakuwa overtake, ni wewe utaangalia kinakuja na spidi gani, na ule muda utapoteza ukiangalia kile kiko nyuma, utapunguza spidi yako, na ile spidi yako ukipunguza ni kama unagawia ule anayekufuata spidi, so ni rahisi kukamata. Wacha tutazame mbele na hayo maombi ya stone floor izalike katika maisha yako. Kwa wakati mwingine unaweza kaa unasema, kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30. Leo naangalia kabati yangu, nyama iko hapa, sukari iko hapa, mkate hapa na Blue Band. Lakini leo nitakuja kufungua saa 11. This is my personal dialogue with God. Yani a stone floor izalike katika maisha yako. Nenda mbele ya Bwana, mwambie Bwana akusaidie. Kile kinachokuja kisikutishe. Utakutana na nabii atakwambia kuna mambo inakuja, na hata kama itakuja, itakuja, utaingojea kivipi?